Ahadi yangu ni kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi za dini ili kuziwezesha kufanya shughuli zao za dini kwa uhuru, lakini vile vile kushirikiana nazo katika kutoa huduma kwa jamii zetu. Aidha, tutahakikisha kuwa tunazifanyia kazi changamoto mbalimbali zinazozikabili taasisi za dini hapa nchini. Napenda niwahakikishie kwa serikali inathamini sana jitihada zinazofanywa na taasisi za dini ikiwemo kanisa hili la Anglican Tanzania katika utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo elimu, afya, maji safi na salama pamoja na hifadhi ya jamii. Wananchi wa Zanzibar wameendelea kunufaika na huduma hizo kwenye maeneo mbalimbali mjini na vijijini bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Hali hii imeendeleza utamaduni wa tokea enzi wa wananchi wetu kuishi kwa kuvumiliana na kuheshimiana, mambo ambayo yamechangia sana kudumu kwa amani na umoja wa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa dhati kabisa, napenda niwashukuru viongozi wote wa madhehebu ya dini kwa kuendelea kuhubiri amani, umoja na mshikamano na kuwahimiza waumini wote kudumisha tunu hizo muhimu kwa taifa letu.